Flanki ya kushoto ambayo Nixon alikuwa anatakiwa kubaki, Nixon alipokuwa na overlap tu kuja juu kuongeza idadi, Pamba ndipo alipokuwa anapiga mipira huko huko kwamba okay, tukacheze kwa Peter Lwasa ule upande wa kulia kuhakikisha kwamba lile gap ambalo Nixon ameliacha Pamba wanalicapitalize. Lakini kwa bahati nzuri Simba walikuwa na Rushine De Reuck kabla hajatoka, alikuwa anaipa balance nzuri sana safu yao ya ulinzi kwamba ikitokea mpira umepigwa kwenye lile eneo, Rushine anaenda kwa haraka sana kufanya covering ili kufidia pale ambapo Nixon anakuwa ameondoka. Na bahati nzuri alipokuwa akienda alikuwa anafanikiwa kumzuia Peter Lwasa, lakini mara kadhaa ambazo Peter alikuwa anafanikiwa kumbeat Rushine kwa kasi, alipokuwa anaidondosha cross kwenye boksi la Pamba, pia Ture Ismail alikuwa anafanikiwa kwenda kuuokoa ule mpira, lakini kwenye mazingira machache Matthew Tegis naye alikuwa anapata bahati ya kujaribu kuwin ule mpira, lakini mara nyingi attempt zake zilikuwa hazifanikiwi. Ila zile counter zote ambazo Pamba alikuwa anazitengeneza kwenye huu mchezo wa leo, nyingi zilikuwa zinafika na zinakuwa timilifu. Tunapoongelea counter timilifu, ni counter ambaye inafika mpaka mwisho wa uwanja, inaanza chini inafika mpaka kwenye boksi la mpinzani. Hiyo ndio inakuwa counter attack ambayo imetimia. Inawezekana isizalishe goli ama isizalishe nafasi, lakini lazima counter iende kaifie mwishoni ambapo ni kwenye boksi la Simba. Isaiza atadaka kipa ama mtashindwa kupiga cross ambayo inaenda kuzalisha nafasi.
Ndio.
Lakini kwa kiasi kikubwa sana Pamba kila walichokuwa nakifanya leo hasa kwenye engo ya kushambulia kilionekana kina madhara kuliko kile ambacho Simba alikuwa anakifanya wakati anaenda kushambulia.
Na watu wamemlaumu sana mlinda mlango wa Simba leo. Wapi aliteleza?
Ya kwenye lile goli ni combination of mistakes.
Goli la James Mwashinga.
Goli la James Mwashinga ni combination of mistakes. Ilianza mistake kwenye ukuta, lakini pia mistake iliyofuata ilikuwa ni kwa bwana Jibril Kasali. Nikianza na ukuta, naamini Kasali alipopanga ukuta aliupa ule ukuta faida ya imani kwamba ameshapanga ukuta wake, amewapa faida kwamba nawaamini huu ni ukuta. Na mara zote goalkeeper unapopanga ukuta huwa unakuwa una sauti mbili. Sauti ya kwanza ni kuambia msiruke, sauti ya pili ni kuambia ukuta mruke. Mkiruka nyie kwenye ukuta hamtakiwi kuhamisha ule ukuta ama hamtakiwi kutengeneza uchochoro au mfereji wa mpira kupita kwenye ukuta. Mnaporuka ni lazima mruke huku bado mkiwa mmebaki na shape ile ile ya ukuta ili mpira usipite katikati yenu. Mpira isaidha uwazunguke, upite chini ama upite juu ya ukuta. Lakini kilichotokea ni kwamba mpira umepita katikati ya ukuta. Kwa hiyo tayari ukuta wa Simba aliyopanga bwana Kasali ulishindwa kufanya jukumu lake la kwanza. Lakini cha pili ni bwana Kasali yeye mwenyewe, kwa sababu ukiangalia imani yake kwenye ukuta ilikuwa ni kubwa sana kiasi kwamba hata ukiangalia body language yake haikuwa tayari kushindana na mpira iwapo ungeuvuka ule ukuta kwa kasi ya aina ile. Kwamba mikono, angalia alipokuwa ameiweka, positioning ya mikono yake ilikuwa iko flat, aliweka mikono chini. Hakuwa amejiandaa labda kudive ama hakuwa amejiandaa labda kuufuata ule mpira kama ungekuja na kasi kubwa kivile. Mpira ulipokuja kwa kasi kubwa kivile, attempt ya yeye kwenda kufuata mpira ilikuwepo na aliugusa ule mpira. Yawezekana kukaza mkono hakukuwa kwa kiasi kikubwa, lakini tuliona fingertip ambayo ilifanya mpira ukadeflect kidogo, na licha mpira kudeflect, kwa bahati mbaya zile fingertip save hazikuwa labda solid enough kiasi kwamba mpira ukazama kambani. Kwa hiyo ni mistake ya bwana Kasali individually, lakini hata ule ukuta.
Pia kwa kusave kwa fingertip kwenye lile eneo ingekuwa ni ngumu kwa goalkeeper kuweza kufanya save, kwa sababu una save mpira kwa fingertip, ina maana ukishakuwa unataka kusave mpira kwa fingertip, ina maana action ya kwanza utakayokwenda kuifanya, mpira lazima udondoke nyuma ya nguzo ya juu.
Ndio.
Lakini pale ukiangalia distance ya goalkeeper na ile goal line, ilikuwa kuna distance kubwa pale baina yake, ina maana alishatoka kwenye ule mstari wa goli.
Okay.
Automatically pale hata ukiwa unafanya ukifanya fingertip save, mpira utadondoka nyuma yako. So ukishadondoka nyuma yako tayari bado kuna mpira unakuwa hautoki nje, unakuwa unaingia bado, kwa sababu wewe tayari umeshaacha ile touchline. Mpira ukidondoka unadondoka nyuma, unaingia golini. So nyuma utoke nje.
Okay.
Kwa hiyo kuna vitu kadhaa ambavyo hizo ni principle of defending ambazo kwa ukuta sitaki kulaumu sana, kwa sababu pale ilipaswa mchezaji yoyote wa Simba ajitoe zaidi ya vile ambavyo ilikuwa, kwa sababu ukiangalia lile shuti ni shuti ambalo James Mwashinga alipiga na vidole vyake. Mara nyingi mchezaji akishapiga shuti, kwa mashabiki wa timu za Ulaya watakuwa wanafahamu, angalia aina ya free kicks ambazo wanazipiga Marcus Rashford au mashuti.
Ni wachezaji ambao wanatumia vidole vyao kupiga. Yaani anapiga watu wa mpira wa mtaani wanaita ndole. Ukishakuwa unapiga dochi, ukiwa unapiga mpira kwa staili ile, mpira mara nyingi unakuwa unakuja kwa kasi sana.
Dochi.
Yes, unaweza ukapaisha, lakini ule mpira kama unafanikiwa kulenga target, wewe unakuja kwa kasi sana. Ndio maana unaona walinzi wa Simba walichokifanya ni kukwepa ule mpira, kwa sababu inawezekana ingekuwa ni riski zaidi, kwa sababu shuti limekuja kwa kasi sana.
Kwa maana walinzi wangeendelea kusalia katika ule ukuta kungekuwa na madhara kwa upande wao.
Wewe possibly ingewezekana pia, kwa sababu kwa mpira wa namna ile, na maana hawajapigwa chini, umepigwa juu, na maana lazima nyinyi mruke. Okay, unaruka, kuna muda unajua wastara, yani it's football, yani sio kila mpira unaweza ukausave. Ile shuti jinsi lilivyopigwa, sasa kupeleka lawama nyingi sana kwa walinzi wa Simba, kwa sababu ni shuti ambayo ilikuja kwa kasi sana. Lakini kasi inaendelea kupungua kadiri mpira unavyosafiri umbali mrefu au mita nyingi. Tayari mpira, kasi ambayo mpira ilikuwa nao wakati unapita kwenye vichwa au katikati ya ule mstari wa mabeki wa Simba ni tofauti na alipokuwa Kasali. Na ni mpira ambao kama angekuwa na timing sahihi na angekuwa kwenye eneo sahihi wakati anaucheza, basi asingetumia, na ni mpira ambao angeweza kusave hata na mkono mmoja akaweza kuutoa nje, lakini kwenye lile eneo tayari ilikuwa ni ngumu kwake kuweza kusave. Angalia footwork yake wakati anakwenda kusave ule mpira, distance ya kwake baina ya yeye alipokuwa na goli alipoliacha. Kwa hiyo unaona kuna vitu ambavyo alivifanya ambavyo vilikuwa ni makosa na mwisho wa siku vikapelekea akaweza kuruhusu goli la namna hiyo.
Sawa, kwa hiyo badala ya kumlaumu Jibril Kasali napaswa kumpongeza James Mwashinga kwa namna ambavyo aliupiga ule mpira na kwenda kuiadhibu Simba.
Ya, kwa sababu hata ukiangalia eneo ambalo ile foul ilitokea ni eneo ambalo halikuwa na madhara honestly. Na kwa mchezaji mwenyewe kuamua kupiga moja kwa moja pale na kwanza cha kwanza ameweza kuvusha mpira kwenye ukuta, mpira umevuka. Cha pili mpira umelenga target. Ina maana tusingeweza kumsifia kama mpira labda angepiga shuti alafu ule mpira labda ungebabatiza kwenye ule ukuta wa Simba, au angepiga shuti goalkeeper labda angesave, au angepiga shuti mpira ungeenda nje. Lakini naye pia alikuwa na anticipation nzuri ya kuweza kungamua kwamba kwenye hii position ambayo niko nikipiga shuti ambalo litakuwa ni imara likalenga target na kwa eneo ambalo goalkeeper alikuwepo, kwa sababu alipiga upande ambao ukuta wa Simba ndio ulikuwa goalkeeper ameupanga, na maana possibly na uwezo wa kufunga pale. Kwa hiyo lazima msifie mfungaji, kwa sababu magoli ya namna ile, ndio maana ukiangalia kwa sasa hivi kwa kipindi hiki duniani yamekuwa yanafungwa kwa uchache sana, kwa sababu ni magoli ambayo yanakubidi uwe umetumia nguvu kubwa sana, amini akili kubwa sana ili uweze kufunga magoli kwenye mazingira kama, kwa sababu yanakuhitaji ili ufunge utimize vitu kuanzia viwili mpaka vitatu.
Okay.
Cha kwanza wewe mwenyewe lazima uvushe mpira ukuta ndio ili mpira uende ukalenge. Kuna kuvusha mpira ukuta si issue tu. Cha pili lazima mpira ulenge target. Ndio utaangalia sasa hapo kama umelenga target, umepiga eneo ambalo goalkeeper hakuwepo au umepiga shoot ambalo goalkeeper limemzidi nguvu. Kwa hiyo kwenye mipira namna ile mara nyingi, yes, kwenye football lazima makosa yafanyike ndio magoli yafungwe siku zote. Lakini lazima kwenye goli la namna ile pia umsifu ambacho ukisifu ambacho amekifanya James Mwashinga, na ni moja pia ya sifa zake. Ni moja ya wachezaji ambao wanapiga sana mashuti James Mwashinga. Kwa hiyo sio kama ni kitu ambacho labda amefanya kwa bahati mbaya, ni kitu ambacho unaona kilikopo kipo ndani ya uwezo wake, lakini pia na makosa ambayo aliyafanya Simba akaweza kuyatumia na akaweza kuiandikishia Pamba goli.
Sawa, huyu ni James Mwashinga ambaye leo amekuwa ni topic ya mjini kutokana na kile ambacho amekifanya nyota wa